Kesha leo ninaomba Mungu anisaidie aingilie kati. Kesha leo ninaomba Mungu anisaidie aniingilie kati. Ninaomba kwa jina la Yesu. Alafu kuna maono Mungu alinipa kwa mheshimiwa. Mheshimiwa anaitwa Atwoli. Roho Mungu alinionyesha kuna mahali ambapo huyu anakuwa anasimamia wafanyakazi. Niliona kwa mahali kwa uwanja, lakini nikaona wameweka posta kubwa sana mbili, 1 2, ambazo zilikuwa na picha yake. Lakini watu wamekaa kwa uwanja ule, lakini wamejifunika vitambaa vya black. Mheshimiwa, sijaelewa ni kitu gani. Narudia, mheshimiwa, utaipata. Utapata tu ujumbe. Roho Mungu anasema kuna shida inaenda kukupata na watu hawataamini. Itakuwa mshtuko kwa watu. Na Roho Mungu akanionyesha na akasema, sasa shida zenu nyinyi watu wakubwa mnatupata kwa mitandao, lakini kukuja mnakuwa kama Nicodemus. Mnapata ile kiburi ya kusema nitaenda kwa mtu kama huyu, huyu mtu ataniambia nini? Nitaenda kwa mtu kama huyu. Vile mwingine aliniambia wakati mwingine nampa ushauri na ananiuliza, anasema, anajibu, anasema huyo mtu anayesema ananishauri, sijui ni mchungaji mwingine huko Mombasa, ati huyo nabii, ati huyo mchungaji anasema ananishauri, mimi namshinda mara 10. Wezi nishinda juu na mapesa. Mimi sizungumzia habari ya pesa, mimi nimekushinda kiroho. Hivi vitu vyote tutaacha vikioza duniani, tarumbeta ikilia. Wezi sema unanishinda, mimi nina amani, mimi nina furaha. Hata kama nina kitu kimoja, lakini nina furaha, afadhali. Usiangalie ati mchungaji akiwa na mali amekushinda, ati ataona ufalme. Inategemea hiyo mali alipataje. Hata Mungu alimbariki Abrahamu sana, lakini Abrahamu alinyenyekea mpaka akaenda kwa madhabahu kutafuta kondoo. Hivi vitu tutaacha duniani, tunatafuta ufalme. Ukikanywa ukiwa mkubwa, shuka chini, kimbia usikie wanasemaje. Maana ikiwezekana, ni nani alikuwa tajiri kama Nicodemus? Hey, Nicodemus alikuwa tajiri, maana yeye ndiye alikuwa mtoza ushuru wa nchi ile, mali yote ingine na kunyang'anya. Lakini mwisho wake alishuka akamsikiliza Yesu ambaye hakuwa na mali. Kwa hivyo ukisikia nikikutamkia, ninajua ati oh, mimi nikiangalia kwa yeye alianza kitambo, lakini kidogo mimi nimemshinda. Nani alikuambia umenishinda? Kwanza hujanishinda kwa umri. Kwanza tukuja kwa miaka hujanishinda. Ndio nishinde, lazima unishinde kwa miaka. Na kama unishindi kwa miaka, nimekushinda hata kama sina chochote. Mwenye aliona wingu mbele zako ama jua amekushinda, lazima akikulani laana itakupata. Akikulani laana mpaka utushuke chini kama Zakayo tu. Mali yote unaacha duniani. Ndio unaona mimi husema mali ni ya nini? Mungu atupee tutajirike, tumtumikie, lakini tuweke roho zetu kwa Mungu. Hiyo tu peke yake imetosha. Kwa hivyo Mheshimiwa Francis, hiyo maono nimeona hivyo. Unaweza andika chini, na kama unajua utaipata ujumbe. Utaupata. Utaupata. Mungu aliyesema alisema niseme, na akasema utaupata. Imagine lazima utafute na biashara. Ukuje tu, wewe mwenyewe utakuja. Mimi siwezi kutafuta. Ukuje nikuwekee mkono. Na kama unaona ni vigumu, unajua tangu nizaliwe mpaka leo, unajua nimemtegemea Mungu sana. So kama Mungu alinionyesha na utapokea ujumbe, basi ni wako. Wewe mwenyewe utafute siku kuja hapa. Ukuje tu nikuombee. Na ukingoja si ni sawa. Na ukingoja si Asheri yuko. Tutaona. Na nitakukumbusha nilikwambia. Nitakukumbusha nilikwambia. Mimi nitakukumbusha tu nilikwambia. Labda hakuna mtu ashaiona maono kwako, lakini leo hii nabii Mungu amenifunulia kwako. Uichunge sana. Uchunge sana baba. Na kuhitaji ukuje nikuombee. Mungu amenituma nikuombee wewe. Anaitwa Francis nani? Atwoli. Na kuhitaji hapa.
Andika chini kwa kibao cha moyo wako. Hayo maono Mungu alinipa na nikawa nimeyashika hivyo. Yaani kuona sijui nini kitafanyika, ama ni nini, ama ni jambo gani liko ndani mwako, ama ni nini kiko ndani mwa familia yako. Chunga. Sijajua kwa nini Mungu alininenea tu niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aje nimuombee, bodyguard wake amekufa. Yaani wake wenye wamekaa na yeye hapa. Yaani anakuwa hapa. Yaani miaka yote mpaka baba yake amekuwa hapa. Kumbe Mungu alijua kuna kitu anaenda kukitoa mbele yake. Lakini hata hawasikiangi na hawaonangi. Hawana au kazi yao wanakimbizana na mambo ya juu, pesa, pesa, pesa. Hawajui Mungu ako juu anawaangalia. Hawajui. Dada alinipa ushuhuda. Barua zake zilipotea. Na hizo barua kupotea, na nikamwambia haitafika saa 4 kama hujafunguliwa macho. Nikamwambia sema Bwana Yesu nifungue macho nipate. Akasema Bwana Yesu nifungue macho. Zimepotea kwa miezi, lakini usiku umbu akaja akamuuma. Umbu kumuuma, alitafuta umbu auwe, kuangalia nakuta kitabu kiko chini ya upande wa kitanda. Kuangalia ndani anapata barua zake, umbu ikapotea. Wakati mwingine Mungu anaweza tumia vitu vya kudharau kuaibisha vyenye nguvu. Usidharau Asheri juu ako hapa Kawangware Gatina checkpoint. Mungu alinena hapa, nikaambia ambia Mheshimiwa Raila akuje. Hakukuja na hawakusikika, hata ni kama wasikiangi. Watu wanasikianga kweli? Ni kama wasikii. Lakini wanasikia mahali kuna pesa. Hapo wanakimbia, lakini mahali kuna neno wanakuuliza aende kufanya. Alafu yanatokea wanaanza kulia. Na si kusema mbali, vile nasema tu hivi kwa Francis, sijasema na ni si mbali. Mpaka nitamkumbusha tena hapa, si nilikwambia? Nilisema kwa Mheshimiwa Waititu, nikamuita, hakukubali, na tulikuwa tunaongea, ndeni akatokea, na akatokea mabaya vile Mungu alininenea. Sasa mnataka aje? Ni mnataka Mungu aseme aje? Mwami Yesu yangula, yangula na masaike.